Ni mkulima wa kata hii Naliendele, mtaa Pachoto. Hali ya mwaka jana mpaka mwaka huu mauzo, mwaka huu kidogo mauzo yalishaanza kuleta utata mwanzoni, kabla Mheshimiwa Rais wetu kutoa tamko lile, na hatujajua kwamba tamko hili linaweza limeenda sawa sawa, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inawezekana mambo yakawa yameenda vizuri. Lakini mwanzoni palishaanza kuwa na matatizo kwa sababu wale wafanyabiashara ambao walihitaji wanunue, lakini walikuwa wameleta utata kidogo. Baadaye Mheshimiwa nani rais wetu akawa ameingilia kati. Kwa hiyo naweza kusema kwamba naweza mambo yakakaa vizuri, kwa sababu rais ni kiongozi. Anapokuwa kiongozi lazima anaangalia hao wanaoongoza ni wafanyie nini. Yule ni usimamizi ambao sisi kama mimi binafsi lazima ni upende na ni ushukuru kwamba usimamizi wake ni bado mzuri, kwa sababu anasimamia sisi wananchi ili tupate haki zetu za msingi pale tunapoishi katika maisha yetu ya kila siku. Mwaka jana mpaka mwaka huu mavuno sio mazuri, na sababisho kubwa kabisa mwanzoni tuliletewa matumaini kabisa, maua yalikuwa mazuri, yalipendeza sana, tukasema mwaka huu mambo yatazidi kuwa mazuri zaidi. Lakini baada ya kuja mvua siku kama nne hivi inaisha mvua na ule ukungu, basi ilifikia hatua ya kuonekana maua yamebadilika, zile zilizoanza kutangulia tegu zile korosho changa zile zikawa zimeungua kwa sababu ya ile nani ukungu ule. Ukungu ndio unasababisha sana kubadilisha mfumo. Kwa hiyo mwaka jana mwaka huu, mwaka jana kidogo ilikuwa nafuu. Kwa mimi binafsi nimepungua sana. Nimeuza yani kilo 1550, na wakati mwaka jana niliuza kilo 3000, mwaka juzi niliuza kilo 4000, mwaka huu ndio imepungua sana.
Kwa sababu hizo zote.
Kwa sababu ya hizo sababu tatu ambazo nimezieleza hizo. Tangia nimeanza shughuli hizi za kilimo mpaka nafikia hatua hii niliyofikia, nimejenga nyumba mbili, moja wapo ndio ile mnaiona na nyingine ipo upande ule kule, ambayo sasa hivi nimeweka tu ndugu zangu kama wale wanaoniomba makazi ya muda, yani wapangaji. Ndio nimeweka kule, kuna chumba tatu na hapa kuna chumba nne. Na mwenye na kimradi changu mimi mwenye pale barazani na kijiduka pale kwenye ile milango ile unaiona ile. Ambayo nimefanya kama nikisharudi shamba napopumzikia pale napata hela ya sabuni kidogo kidogo.